Mnamo tarehe 7 mwezi huu wa 4 2024 majira usiku katika kitongoji cha Gengeni kilichopo kijiji na kata ya Kambi Katoto, tarafa ya Kipembawe, wilaya ya Chunya, mkoa wa Mbeya, mnyama aina ya fisi alivamia nyumba ya Shigela Ngasa mwenye umri wa miaka 45 wa mkazi wa kijiji cha Gengeni na kuwaua kwa kuwang'ata watoto watatu wa familia hiyo ambaye ni Samweli Shigela mwenye umri wa miaka 5, Kasunzu Shigela wa miaka 3 na Ngasa Shigela wa mwaka 1. Pia katika tukio hilo mnyama huyo fisi aliwajeruhi wazazi wa watoto hao waliofariki ambao ni Shigela Ngasa mwenye baba wa watoto ambaye ana umri wa miaka 45 na mama yao aitwaye Limi Masanja mwenye umri wa miaka 33. Wote ni wakazi wa Gengeni. Na baada ya tukio hili fisi huyo aliwaua kondoo wawili na kisha kukimbia uelekeo wa pori la hifadhi ya Rungwa Kambi Katoto. Fisi huyo aliweza kuingia ndani ya nyumba hiyo kutokana na nyumba hiyo kutokuwa na mlango, ikiwa iko karibu na pori au hifadhi hii ya Rungwa. Aidha, majeruhi wamelazwa katika hospitali ya Mtakatifu St. Gaspar iliyoko Itigi, wilaya Manyoni, mkoa wa Singida, na wanaendelea na matibabu zaidi. Jeshi la polisi kwa kushirikiana na askari wa wanyamapori kutoka pori la akiba la Rungwa pamoja na wananchi wa Gengeni walifanikiwa kumuua fisi huyo ambaye alikimbilia porini na baadaye jana usiku akawa amerudi kijijini hapo na ndipo walipoweza kumuua. Wakati huo huo, tarehe hiyo 7 mwezi wa 4 2024 katika kitongoji cha Katango kilichopo kijiji cha Ngeleka, kata ya Makwale, tarafa ya Mtembela, wilaya ya Kyela, mkoa wa Mbeya, watoto watano walifariki dunia wakati wakipatiwa matibabu katika zahanati ya Uhai Baptisti baada ya kuzama maji katika dimbwi lililokuwa kwenye shamba la kokoa lenye ukubwa wa eka 4. Watoto hao walifariki dunia baada ya kutumbukia kwenye dimbwi hilo, ambao kwa majina ni kama ifuatavyo. Wa kwanza ni Rafael Christopher Mwaikale mwenye umri wa miaka 5, mwanafunzi darasa la kwanza shule ya msingi Ngeleka. Wa pili ni Caroline Anosisie Mwamkamba, huyu ni pacha Kulwa, ana umri wa miaka 6, ni mwanafunzi wa darasa la kwanza katika shule ya msingi Makwale. Watatu ni Catherine Anonisie Mwamkamba, huyu ndi Doto mwenye umri wa miaka 6, naye ni mwanafunzi wa shule ya msingi Makwale. Watatu ni Lightness Ephraim mwenye umri wa miaka 5, ni mwanafunzi wa chekechea katika shule ya msingi Ngeleka. Na wa mwisho ni Kalebu Atufigwenge mwenye umri wa miaka 5, naye ni mwanafunzi wa chekechea katika shule ya msingi Ngeleka. Uchunguzi wa awali umebaini kuwa watoto hao walienda kuogelea kwenye dimbwi lililokuwa limejaa maji kufuatia mvua zinazoendelea kunyesha, na ndipo walipozidiwa na maji na kuzama. Walipiga kelele kuomba msaada na wananchi walikuja kuwaokoa, lakini tayari walikuwa katika hali mbaya. Watoto hao walikimbizwa katika zahanati ya Uhai Baptisti. Hata hivyo, walifariki dunia wakati wanaendelea na matibabu. Jeshi la polisi linatoa wito kwa wananchi kama huyu Shigela Ngasa, yeye kwa amejenga karibu na pori hili la hifadhi ambalo lina wanyama wengi. Wananchi wajenge umbali kutoka kwenye mapori ili kuwa salama. Lakini pia kuwa wanyamapori, tuendelee kuwashauri wananchi kujenga nyumba ambazo zinaweza kuhimili wanyama wakali wanapoingia ili kuweza kuwa salama, lakini pia kuwashauri umbali wa kujenga kutoka kwenye hifadhi ya taifa au kwenye mapori ambayo yana wanyama wakali. Kwanza kabisa tunawataka wananchi kuwa na ukaribu kwenye malezi ya watoto, lakini kipindi hichi cha mvua tunawashauri wananchi wawaelekeze au wawalinde watoto wao kutokwenda kuogelea kwenye maji yoyote yale. Leo unaona mtaro wa maji wanapita, lakini kumbe tayari kutokana na maji kupita umeshatoboa, umekuwa kina kirefu. Alikuwa anaona kina kifupi. Hayo yote yanapelekea watoto kupoteza maisha na kuleta hasara kwa taifa.